Leo tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka 2022 ilikuwa ni majira ya saa 2 za asubuhi katika eneo la Nyakato sokoni kwenye taa za kuongozea magari. Kuna gari yenye namba za usajili T 879 CHF. Hii gari ni aina ya Tata Tipa, ni mali ya kampuni inaitwa Bumagi, ambayo kampuni hiyo maskani yake ni mkoa wa Mwanza. Gari hiyo ilikuwa inaendeshwa na dereva ambaye mpaka sasa hatujaweza kufahamu jina lake kwa sababu mara baada ya hilo tukio amekimbia, tunamtafuta. Gari hilo liliweza kugonga magari manne ambayo yalikuwa yanaelekea uelekeo wa kutoka Nyakato kuelekea mjini. Magari haya yalikuwa yamesimama yakisubiri ile amri ya taa waweze kuruhusiwa kuendelea na safari. Hii gari ikitoka kwa nyuma iliweza kuyagonga magari yaliyokuwa mbele yake. Na maana magari yote yalikuwa yakienda uelekeo mmoja. Gari la kwanza ni namba T 594, hii ni aina ya Toyota IST. Gari la pili ni T 604 CJK, aina ya Toyota Hiace. Gari la tatu ni T 419 DVN, aina ya Toyota Isuzu Jane. Namba 4 ni T 368 Toyota Noah. Magari hayo kama nilivyosema yalikuwa kwenye foleni yakisubiri taa ziweze kuruhusu kutoka Nyakato kwenda mjini kati. Ndipo gari hilo liliyagonga magari hayo kwa nyuma na kusababisha vifo vya watu watatu na majeruhi 18, ambapo majeruhi hao waliweza kufikishwa katika hospitali za Nyakato lakini na Sekou Toure, ambapo majeruhi 15 walitibiwa na kuruhusiwa. Walipata majeraha ya kawaida, wametibiwa mpaka sasa hivi tunapoongea waliruhusiwa. Majeruhi watatu ambao imeonekana kwamba waendelee kupata matibabu, wanaendelea na matibabu katika hospitali ya rufaa ya Bugando, ingawa hali zao sio mbaya sana. Chanzo cha ajali hiyo ni gari kushindwa kufanya kazi katika mfumo wa breki. Hiyo gari lori ambayo namba zake za usajili narudia, namba T 879 CHF aina ya Tata Tipa, na dereva aliyesababisha ajali hiyo ametoroka. Juhudi kubwa za kumtafuta zinaendelea na nimekwisha toa maelekezo kwamba mmiliki wa gari hilo naye atafutwe sambamba na dereva wake. Huyo dereva kwa sababu amekimbia, naye tumtafute mmiliki aweze kutupa taarifa za dereva wake alipo, ili iwe rahisi kumkamata huyo dereva na kumchukulia hatua. Jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tunawaomba na tunawakumbusha madereva wote kuendelea kuzingatia sheria za usalama barabarani, lakini kukagua magari yao na kujiridhisha kwamba mifumo yake yote inafanya kazi vizuri kabla ya kuanza safari. Gari hili ambalo limesababisha ajali tipa lilibeba matofali ya simenti na limeanguka, limeharibika. Lakini magari mengine niliyoyataja na yenyewe yamepata uharibifu. Haya magari yaliyogongwa, kilichotokea ni kwamba gari lingine lilikuwa linatokea huku upande wa Meko, ndipo ikaweza kugongana kwa sababu hii lori lilikuwa linashuka chini na kupelekea jambo hili kutokea. Hiyo ndio hali halisi ya tukio la ajali la siku ya leo. Na sasa hivi tunapoongea, magari yote yamekwisha ondolewa kwenye eneo la tukio mapema tu, yamehifadhiwa, yamewekwa kituo cha polisi Nyakato yakisubiri taratibu za ukaguzi. Ukaguzi wa magari unaendelea kufanyika pale Nyakato. Na ile barabara tumeendelea kuweka askari wetu kuimarisha, kuhakikisha kwamba barabara ile inatembea ili kuondoa jam ya magari barabarani.
Mshe madereva pia kuzingatia alama za barabarani. Kama gari limewaka taa nyekundu, hawana budi kusimama. Lazima waheshimu alama za barabarani, waheshimu taa za barabarani, ndio zinazoongoza waendesha magari wote na watumiaji wengine wa barabara. November Mike, tuko pamoja eh? Aina ya Toyota Hiace, Toyota IST T 604 CGK aina ya Toyota Hiace, T 419 DVN aina ya Toyota Isuzu Jane. Sawa. Waliokufa, wa kwanza alikuwa kwenye hii gari ambayo ni Toyota ST mmoja, wa pili alikuwa kwenye hii Toyota Hiace, mwingine hajafahamika. Mkazi wa Igoma, ni fundi ujenzi, alikuwa ni abiria kwenye gari namba T 604 CGK Toyota Hiace.
Rose, yaani kidogo basi.
Na haya, huyu wa pili, sogea huku, amekufa.
Kwenda mwambie huyo kinachoonekana kwenye bodi.
Wa pili ni Shabani Ali Mayunga, miaka 81, Msukuma, fundi ujenzi. Huyu ni mkazi wa Nyakato. Huyu ndiye alikuwa anaendesha ile Toyota ST.
Watatu hajulikani.
Kuna mwanamume mwingine ambaye hatujafahamu jina lake, ana umri kati ya miaka 28 mpaka 30. Huyu alikuwa ni abiria kwenye hiyo Tata, hiyo tipa, Tata tipa. Hatujafahamu jina lake, lakini dereva, taarifa tulizonazo ni kwamba amekimbia.
Yuboxtv.